Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, karibu kwenye exclusive news iliyotufikia mjengoni siku ya leo. Ni siku ya Aprili 2 mwezi wa 4 mwaka 2021. Bwana, unaambiwa bei elekezi za vifurushi kuanza kutumika leo. Leo Watanzania wameanza kupata uzoefu mpya katika huduma za simu kutokana na kuanza kutumika kwa kanuni ndogo za gharama na tozo za vifurushi, utangazaji wa huduma na ofa maalum. Mwanzoni mwa mwezi uliopita, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, James Kilaba aliahidi kuwa utekelezaji wa kanuni za kukabiliana na malalamiko juu ya huduma za vifurushi zinazotolewa na kampuni mbalimbali za simu nchini utaanza Aprili 2 mwaka 2021. Kanuni hizo ziliandaliwa kufuatia maoni 3278 yaliyotolewa na wananchi kuhusu vifurushi hivyo. Baadhi ya mitandao ya simu jana iliwataarifu watumiaji wake juu ya mabadiliko hayo yanayoanza leo. Mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji TCRA Dk. Philip Filikunjombe alisema baadhi ya changamoto walizokuwa wakikutana nazo watumiaji wa huduma za simu ni pamoja na gharama za vifurushi kuwa juu na vifurushi vya data kubadilika mara kwa mara. Dr. Filikunjombe alisema vile vile watumiaji walalamika kutumiwa ujumbe mfupi wa simu bila ridhaa yao, watumiaji kupoteza GB katika bando pale muda wa bando unapokuwa wamekwisha ili hali bando hazijaisha, utitiri wa bando zinazotolewa na watoa huduma pamoja na kwisha haraka. Nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV. Lakini pia nini maoni yako kuhusiana na bei hizi mpya za vifurushi? Asante sana.